Vijana walitoka nyumbani, mashambani, sehemu mbalimbali kutoka kaunti 47 za Kenya kuja jiji kuu la Nairobi kutafuta kipato, kutafuta kazi. Wengine wakajiunga na vyuo mbalimbali, shule mbalimbali, wakaweza kupata kisomo, wakaweza kupata maadili mbalimbali. Ikawadia mwaka 2022, serikali ya Kenya Kwanza ikaingia kwenye mamlaka, ikisema kwamba serikali hii ni ya bodaboda, mama mboga, mwananchi wa kawaida. Lakini miaka miwili baadaye serikali ikaweza kuwageuka wananchi wa kawaida, ikageuka vijana. Niseme vipi? Wakuja na mswada wa kifedha, mswada wa kifedha mwaka 2024/25. Mswada huu ulikuwa ukiwafinya vijana hadi kuwafikisha sehemu ambapo haitakikani. Vijana hawa walichukua haki yao kikatiba, haki ya kuandamana kuupinga mswada huo. Vijana hao kwa kutumia nguvu zao na akili zao walifika bunge la kitaifa. Walipowatawanya wabunge wao waliochagua, walipata kwamba wabunge wao wanavinjari na kula vyakula vitamu mbalimbali na kaa mazingira yaliyo kivulini. Vijana walikuwa na hasira, akawasha moto, lakini polisi la Kenya na jeshi la kitaifa iliweza kuwaua na kuangamiza vijana hawa. Kwa hiyo basi, nachukua fursa hii kusema kwamba hao ni mashujaa ambao wamepigania nchi hii. Mashujaa si Kapenguria 6 peke yake, mashujaa ni hawa, kwa sababu walichukua muda wao wakachukua hatua kusema kwamba mswada wa kifedha wa mwaka huu utaweza kuwafinya. Kwa mfano, bei ya mkate ingeongezeka, visodo na vitu mbalimbali. Kwa hivyo wanasema kwamba hao ni mashujaa wamekufa, na nasema kwamba mashujaa wamekufa kishujaa. Kwa sababu tuseme hivyo, wale walipigana taifa la Kenya walikufa kwa mtutu wa bunduki, lakini pia hawa wamekufa kwa mtutu wa bunduki. Kwa hivyo laleni salama, mashujaa wa Gen Z.